Stefan, endelea.
Sina ushahidi wowote kiongozi wangu. Sijafanikiwa kurekodi chochote kwenye lile tukio.
Huo ni uchonganishi. Piga magoti. Uchonganishi ni kosa namba 123 kulingana na kanuni ya katiba yetu. Adhabu yake ni viboko 12, jela miezi 4 au vyote kwa pamoja.
Acha nipigwe viboko kiongozi.
Bibi Nununu, mwie radhi kijana wangu. Nafikiri ni utoto tu unamsumbua.
Mfunze kijana wako nidhamu, tutamlalua.
Ni rahisi sana binti yangu. Jiunge na mimi. Dunia yote itakuwa yako.
Baada ya kumiliki dunia.
Utaamua nini ufanye na kwa wakati gani. Muda ndio huu.
Jamani, samanini, naomba kuuliza. Hivi kuna yote ambaye anafahamu sababu ya sisi kuletwa humu ndani?
Ungechelewa kidogo tu, swali hilo ningeuliza mimi hapa.
Nyie wengine vipi? Hamfahamu chochote?
Na sisi hapa ni ndugu, tumetoka sehemu moja kabisa.
Shika adabu yako wewe. Umekuja na mimi hapa. Alafu ni house boy tu. Kausha. Unaongeaje mbele ya Mnyamwezi kama mimi?
Akili zako hazikutoshi, unahitaji msaada wa madaktari.
Nini wewe?
Hebu acheni kugombana. Na kati mnajua tupo kwenye matatizo hapa.
Ongea vizuri na bwana wako. Tampoteza.
Hebu tulieni nyinyi. Hivi mnajua kama tupo kwenye matatizo? Yashkan, hebu kuwa mwelewa. Hapa sio nyumbani kwetu ambapo ulikuwa unakula bure na kulala bure. Kiufupi, sisi ni mateka. Tunasubiria kufa muda wowote.
Kabla nilikuwa naona ulikuwa unaumia sana mimi kukaa hapa nyumbani kwenu.
Nyie, hebu sikilizeni kidogo.
Vipi? Amekufa kwa mshtuko?
Nafikiri ni hofu tu ndio imewatawala.
Mzee Kilua, mbona sikuelewi? Naona tunafanya jitihada kubwa sana za kuwakamata watu na kuweka kwenye kasri letu la kifo, lakini hatuwaui. Nimemisi damu.
Damu mtakunywa nyote, msiwe na wasiwasi. Je, baada ya kunywa damu na kushiba, kipi kitaendelea?
Hapo tunakusikiliza wewe, kwa sababu sisi hatujui kichwani kwako unawaza nini wakati huu.
Na wewe huwezi kujua mimi moyoni mwangu nawaza nini.
Salamu, acha kujifanya unajua. Uwezo wa kumuelekeza mzee Kilua hauna. Kilua, tuendelee na kikao.
Ina maana sisi wengine haturuhusiwi kuongea chochote?
Wewe kwani hujafunzwa kunyamaza eh? Vijiti kama hivi unavyokota wapi? Kama vipi, nipe ruhusa nimuue sasa hivi.
Acheni malumbano. Najua hasira zote hizo kwa sababu mna kiu ya damu. Kesho panapo majaliwa tunaanza kunywa damu zao rasmi.
Nipo kwenye matatizo makubwa.
Mti wenye matunda hupigwa mawe. Pole sana Nausara.
Shida na raha tumeumbiwa sisi binadamu. Vipi, umekuja kunisaidia rafiki yangu?
Nilipata wasiwasi mkubwa sana ulipotuacha eneo lile la msitu na kutuambia unakuja. Ulipokawia, ishara mbaya ilianza kunijia.
Tutaongea vizuri baadaye, nifungue kwanza.
Sawa, nipe athari za hizi kamba.
Zinachoma alafu zinawasha, bila shaka zimewekwa upupu.
Pole sana mtoto, mimi ni wa Kirua. Pole sana pia, asante kwa kuniamini.
Nitapotoka hapa, mtu wa kwanza kukuua ni wewe Alex. Jiandae.
Tumepanga kesho asubuhi tukumalize. Sasa sijui utaniuaje.
Focus na mambo yako. Naomba nitokee mbele yangu, unanuka mdomo. Hata kama ni wachawi, kumbukeni kupiga mswaki.
Hii ndio fashion gani? Au hii ndio fashion ya kichawi? Mimi ni balozi wa kofia huko TikTok. Na mnaniveshaje hizi kofia?
Hebu vaa hiyo kofia. Si unaona ulivyopendeza? Umekuwa handsome.
Kwa hiyo
Nini tena? Si umeshavaa?
haya sawa.
Alafu we Kimeo una kitu wewe, utafika mbali.
Wapi?
Hiyo kodi, kaa kwenye kodi utafika mbali. We wakuja nini?
Alafu mchumba sikufanikiwa kumuona vizuri. Muda huu ndo namuona sasa. Alafu mbona kama sio wapenzi hao? Huyu jamani mbovu. Hawezi kubaliana na mtoto mzuri kama huyu. Ngoja nione.
Imekuwaje mpaka nimekulalia Suraj?
Tania, kwani kuna ubaya kumlalia Suraj?
Naomba unijibu. Nafikiri unajua kinachoendelea kati yetu. Mimi siko tayari kuwa na wewe.
Basi, wacha nikupe sababu ambayo imefanya ukalala miguuni mwangu. Ghafla tu uliishiwa nguvu na ukadondoka. Nilikudaka na kuweka miguuni mwangu. Kama kuna kosa naomba unisamehe.
Asante.
Pole.
Nini kimetokea?
Nafikiri hofu ilitanda dhidi yako. Na sio peke yako uliyezirai. Hata dada pia alizirai. Nikaona si vyema ukagalala kwenye mavumbi hapa. Nikaamua nikuhifadhi hapa mapajani mwangu.
Asante.
Na kama hutojali, naomba nikukung'ute mavumbi machache yaliyopo mwilini mwako.
Focus na mambo yako. Acha kujifanya mwema kwangu. Bado una kesi na mimi.
Vipi?
Vipi ugomvi? Hem, kuwa na lugha nzuri mwanamke wewe.
Hebu niambie umenitia nini? Sina muda wa kusimama hapa. Mambo mengi muda mchache.
Jaifati yule pale anakuita.
Ana shida gani?
Nenda kamsikilize. Mimi najuaje shida ya mtu?
Jaifat, mbona tunaitana kwenye madaraja? Kuna nini?
Napenda kushukuru shirika langu la umeme TANESCO kwa kukuangaza wewe moyoni mwangu. Ukweli ni kwamba kila nikuonapo moyo wangu unapata na mshtuko. Naomba niwe pamoja na wewe Sasha.
Ningekukubalia kwa sababu mimi sina baya, sijalogwa, ila mambo ya mtukati siyapendi. Kulikuwa na maana gani jambo la moyo wako kumshirikisha ule kipikipiki posta yako Saddam Hussein?
Saddam Hussein hajui chochote.
Umeshanikosa. Endelea kuniita shemeji tu kwa mzee Kilua.
Sasha. Sasha.
Jamani, hivi bado hakuna aliye na ujasiri wa kujua mlango ulipo? Maana mimi nichukia sana.
Imani yangu iko kwa Black. Anaweza kujua njia ya kutokea.
Kijana, usivuke mipaka. Jina langu mimi ni Suraj na sio Black.
Naitwa Magomba.
Naitwa Ashkani. Shombe shombe hapa. Mnaweza mkaniita Mwarabu.
Alafu Yashkani, hebu kuwa serious kutokana na mazingira. Sasa si Waarabu wako wanatusaidia nini?
Acha kuongea kama unaimba. Eti Ashkani. Mimi tumejuana wapi?
Naitwa Tania.
Hata jina lake sio baya. Linanishawishi. Huyu mtoto sio binadamu. Ni malaika aliyekuja kufanya ukombozi dhidi yetu. Nisipomwambia nampenda huyu mtoto ni kosa la kisheria. Kipala, kwani usiende kuangalia mazingira huko tujue namna ya kutoka hapa?
Kwani usiende wewe?
Suraj, nahitaji kutoka hapa. Nenda basi ukaangalie pa kutokea tuweze kuondoka.
Kwa ajili yako Nipo tayari kufanya kila kitu. Usijali, nitapata kuangalia. Ila naomba niahidi kitu. Niahidi kwamba utakuwa wangu baada ya kutoka hapa.
Endapo nitatoka salama hapa, nitajaribu kukufikiria. Wewe ndo sababu ya mimi kupatwa na matatizo.
Sawa, nimekuelewa.
Naona unajiongesha tu na mchumba. Kwa sura unafikiri atakupenda?
Ngoja nikuonyeshe.
Nauthali shujaa, Nauthali shujaa, Nauthali hana